Hospitali na zahanati 80 zinazoendeshwa bila leseni zimefungwa katika kaunti ya Kajiado baada ya msako ambao umekuwa ukiendelea kwa wiki moja. Vilevile watu 27 wanaodai kuwa wauguzi wamekamatwa kwa kukosa stakabadhi za kufuzu. Mkurugenzi wa madaktari David Kariuki amesema kuwa kati ya hospitali 428 walizokagua 80 zimefungwa kabisa, huku tatu zikifungwa hadi kutimiza mahitaji. Waziri wa Afya wa Kajiado Alex Kilowua amesema kuwa hatua hiyo itapunguza maafa ya wakazi wanaojipata kwenye mikono ya wauguzi bandia.
Tuko na ongezeko la visa ambazo zinatoka katika zile tunaita private facility ama mahospitali ya kibinafsi ambayo inakuwa ama inaendeshwa na wale ambao hawajahitimu kikamilifu.
Tumefikia vituo 368. Kati ya hizi tatu tumefunga ile tunaita partial, ili waweze kufikisha huduma mahali ambapo inafaa. Vituo vingine 80 tumefunga kabisa kwa sababu havijafikia viwango ambavyo tungependa ziwe zimefikia. Wakati ambapo tumekuwa tukitembea pia tumepata watu 27 ambao wanatoa huduma na wala wao sio madaktari, sio wauguzi, sio wafanyikazi wa afya wa aina yoyote. Hawa wameshapelekwa kule kwa polisi.
Naam, na baada ya taarifa hiyo tunakwenda mapumzikoni kidogo tu, lakini usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde na taarifa zaidi.